Mambo vipi ndugu mtazamaji? Karibu tena katika chaneli yetu ya Language Crush Swahili. Ni chaneli ambayo inazungumzia mambo mengi ikiwemo lugha ya Kiswahili, tamaduni za watu wa Afrika Mashariki na mambo mengine mengi yanayowahusu watu wa Afrika Mashariki na nchi za Afrika Mashariki. Na leo tunaenda kuzungumzia wanyamapori. Hivyo basi, kaa nami nikupeleke moja kwa moja mpaka mbuga zetu za taifa za Tanzania. Na utakuwa nami Bridget kutoka Tanzania. Tanzania ni nchi ambayo imebarikiwa kuwa na vivutio vingi sana ikiwemo mbuga za wanyamapori. Na katika mbuga za wanyamapori kunapatikana vivutio vingi sana ikiwemo wanyamapori wenyewe, ndege, mimea, wadudu na kadhalika na kadhalika. Lakini katika kipindi chetu cha leo nitaenda kuzungumzia wanyamapori na nitajikita zaidi katika wanyama wakubwa. Na nikisema wanyama wakubwa watano, namaanisha nyati, faru, tembo, simba na chui. Unajua ni kwa nini tunawaita wanyama wakubwa watano? Kama hujui, naomba nikujuze leo. Tunawaita wanyama wakubwa watano kwa sababu hapo mwanzo, miaka ya nyuma, wawindaji walikuwa wanatembea kwa miguu wakifanya shughuli zao za uwindaji, na walikuwa wanatumia mikuki kama silaha zao za uwindaji. Hivyo basi, hawa tunaowaita wanyama wakubwa watano ni wanyama ambao waliwasumbua sana wawindaji katika kuwawinda. Yaani haikuwa vyepesi kabisa kuwaua hawa wanyama wakubwa watano. Na kwa sababu hiyo, wanyama hawa watano waliingia kwenye orodha ya wanyama wakubwa watano. Tazama, huyu tunamuita simba, yaani mfalme wa pori. Unahisi anastahili kuwa mfalme wa pori? Kwangu mimi ndiyo, simba anastahili kuwa mfalme wa pori kwa sababu mfalme ana heshima yake, na anapokaa simba wanyama wengine wanajitenga naye kwa sababu huyu ni mla nyama na anakaa katika makundi makundi. Kwenye kundi moja unaweza ukakuta wako 8, 20 mpaka 30. Na kazi ya dume ni kuhakikisha familia inakuwa salama, yaani kuhakikisha ulinzi uko imara. Na kazi ya jike ni kuwinda, yaani kazi kubwa ya majike ni kuhakikisha chakula kinakuwepo cha kutosha katika familia. Madume yana nywele nyingi shingoni. Embu tazama. Na huyu ndiye mfalme niliyekuwa namzungumzia. Na majike yana nywele ambazo zinaendana na mwili wao, na wanakaa kwenye familia ijulikanayo kama pride, ambapo kwenye familia kunakuwa na madume kadhaa, majike, vijana na watoto. Huyo alikuwa ni simba mfalme wa pori, mmoja kati ya wanyama wakubwa watano tulionao katika mbuga zetu za wanyama hapa Tanzania. Sasa twende kwa tembo. Mtazame. Ni mkubwa, ana masikio makubwa, ana macho madogo na ana mkonga. Muonekano wake tu unatosha kukuvutia. Mkonga wa tembo anaotumia katika shughuli nyingi. Tembo anatumia mkonga wake katika kupigana, kunywa maji, kusukuma vitu vizito kama vile miti, kula chakula na kadhalika na kadhalika. Na hivyo tunauita mkonga wa tembo mkono wa maajabu kwa sababu ni mkonga ambao una uwezo wa kufanya vitu vingi zaidi. Na kwa hapa Tanzania tembo tunamtambua kama Mama Afrika. Unajua ni kwa nini? Tembo tunamtambua kama Mama Afrika kwa sababu wanasema masikio ya tembo yana muonekano kama ramani ya Afrika. Embu Mtazame. Unaiona ramani ya Afrika kwenye masikio ya tembo? Kuna uhalisia wowote wa mfanano wa masikio ya tembo na ramani ya Afrika? Tafadhali ndugu mtazamaji, nijuze hapo chini kwenye ukurasa wa maoni. Familia ya tembo inaongozwa na jike. Jike zee lenye uzoefu, wapi wapate chakula, wapi familia ipate maji. Na dume kazi yake ni kuzalisha. Twende kwa chui. Huyu ni paka, paka mwenye aibu, paka mwindaji, na anapendelea zaidi kukaa juu ya miti, na ni paka ambaye anawinda wanyama ambao sio wakubwa sana kulingana na maumbile yake. Wazungu wanasema hunting goes by size, na unaweza ukampata au ukamuona Ngorongoro, Tarangire au Serengeti. Embu mtazame huyu mnyama. Anapatikana katika nchi yako? Mnamtambua kwa jina gani? Mara yako ya mwisho kumuona huyu mnyama ni lini na ni wapi? Kwa hapa Tanzania tunamuita faru. Ni mnyama mkubwa mwenye pembe moja na ni mla majani. Anatumia pembe yake katika kupigana, na hawa hawatembei makundi makundi kama wanyama wengine kwa sababu ni mchaguzi wa chakula, na hivyo wakitembea makundi makundi ni vigumu kushiba, na ni moja kati ya wanyama wakubwa tulionao katika mbuga zetu za Tanzania. Na kwa hapa Tanzania unaweza ukampata Tarangire, Ngorongoro, Serengeti na mbuga nyingine nyingi. Hivi na nyie katika nchi zenu kuna wanyama ambao mnawatambua kama wanyama wakubwa? Haijalishi watatu, wanne, watano, lakini wapo wanyama ambao mnawatambua kama wanyama wakubwa. Mnatumia vigezo gani kuwaita au kuwatambua kama wanyama wakubwa? Kwa hapa Tanzania, nyati ni moja ya wanyama wakubwa watano tunaowatambua katika mbuga zetu. Anapatikana katika mbuga tofauti tofauti za wanyama hapa Tanzania na ni mla majani. Jike na dume wote wana pembe kubwa na wanaishi katika makundi makundi. Huyu anafanana na ng'ombe na ni mwogeleaji mzuri. Na huu ndio mwisho wa kipindi chetu kwa leo. Nikukumbushe, ulikuwa nami Bridget kutoka Tanzania, na tulikuwa tunazungumzia wanyama wakubwa watano wanaopatikana katika mbuga zetu za wanyama. Hivyo basi, kama umevutiwa na kipindi changu, usisahau kukomenti, kusubscribe na kulike video yangu. Na kama una mawazo ya nini tuzungumzie kipindi kijacho, tafadhali niachie ujumbe wako hapo chini kwenye ukurasa wa maoni. Na kwa heri, tukutane kipindi kijacho katika chaneli yetu ya Language Crush Swahili, tujifunze Kiswahili pamoja.